Naam, tunaendelea zaidi na zaidi, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim naye kuletea matangazo haya, na hii ni sehemu nyingine ya mada asubuhi hii. Tunazungumzia sekta ya kilimo, ambapo sekta hii inakuwa kutoka hivi sasa tunaambiwa 3% mpaka 4%. Kilimo kinakuwa sana na tunaambiwa kinachangia pato la taifa kwa mpaka 29%, lakini bado eneo kubwa halijatumika vizuri kutokana na Tanzania kuwa na eneo kubwa na kuwa na mabonde ya maji pamoja na mito, lakini bado hatujaweza kutumia vizuri sana mabonde haya, hasa kuhusiana na kilimo cha umwagiliaji. Kutokana na yote haya, sasa kuna kongamano la sita la wadau wa kilimo, mifugo pamoja na uvuvi watakutana mjini Dodoma kubadilishana mawazo, kujadiliana na kuona kwa namna gani basi watasonga mbele, na hasa katika kutumia rasilimali hizi za ardhi na maji ambazo tumejaliwa katika nchi yetu ambazo bado hazijatumika vizuri. Katika kuzungumzia masuala haya basi ya hilo kongamano la sita, ninaye Junior Ndesanjo, yeye ni mkurugenzi wa sera na mipango kutoka Baraza la Nafaka Ukanda wa Afrika Mashariki. Karibu sana.
Asante sana.
Habari za asubuhi.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuko salama kabisa.
Sawa sawa. Jackson Mahenge, yeye ni afisa mwandamizi wa masuala ya utafiti wa masuala ya kilimo. Karibu sana.
Asante sana.
Habari za asubuhi.
Nzuri kabisa.
Sawa sawa. Tunapozungumzia hili kongamano la sita la kilimo liko Dodoma, linatarajiwa kufanyika Dodoma.
Ndio.
Mnakutana kufanya nini katika hili kongamano la sita?
Ndio. Ndio. Labda asante sana kaka Jamal kwa nafasi ya kipekee. Labda kwa ufupi tu ningeweza kuwafahamisha watazamaji, ndugu watazamaji, kwamba kwanza hili kongamano linaandaliwa na kikundi cha watu wa sera ambao wanadadavua sera ambacho kwa Kiingereza tunakiita Policy Analyst Group. Ni kikundi ambacho tunajadiliana kuhusu mambo ya sera. Na hichi kikundi ni kikundi ambacho wala ni kikundi huru ambacho tunaleta wanachama ambao ni mashirika ambayo yanahusiana na mambo ya sera, miradi yao ambayo inahusiana na mambo ya sera za kilimo, lakini mengine ambayo inahusiana na mambo mengine, ambacho kikundi hicho kilianza mnamo mwaka 2015 kuangalia sera za kilimo ambazo zinaweza zikawa ni kinzani kuweza kusaidia kilimo chetu kuweza kwenda mbele. Kama tunavyofahamu, kwa ili kilimo chetu kiweze kwenda vizuri lazima tuwe tuna sera ambazo ziko bora. Kwa hiyo baada ya 2015 na kina takriban ya wanachama 20 ambao wako ni mashirika mbalimbali kama nilivyopata kusema, ambayo yana miradi ya kisera lakini au yanajikita katika nyanja mbalimbali ambazo ni za sera ya kilimo. Lengo lao kubwa ni kwamba tunakaa tunajadili sera ambazo tunaziona kila mtu akiwa kwenye shirika lake, tunahakikisha kwamba tunakuwa tuna sera ambazo ziko sawa kwa pamoja. Isije ikatokea shirika hili likawa linaongelea kuhusu jambo hili na lingine pia linaongelea kuhusu jambo hilo. Kwa hiyo tunakaa pale ili tuweze kuwa na jambo moja. Na ndio maana baada pale tukaona kwamba ni vyema tukaja na mkutano, tukawa tuna mkutano ambao tunaweza tukawahusisha watunga sera wenyewe ambao tunafahamu watunga sera ni bunge, lakini hata pia wizara mbalimbali. Na kuhusu tu kwa ufupi sasa ndio maana tukafikia na ili kongamano ambalo tunalifanya ambalo ni kongamano la sita la kimwaka la mambo ya sera kwenye swala zima la kilimo, mifugo na uvuvi. Tumeshawahi kulifanya kuanzia miaka kama sasa takriban karibu 5 mpaka 6 iliyopita. Tumekuwa kila mwaka tunafanya kongamano. Hata mwaka jana pia tuliweza kufanya kongamano, tuliweza kupata watu wengi na pia tulikuwa na Mheshimiwa Angela Kairuki ambaye alikuwa mkuu wa wizara.
Sawa sawa. Sawa sawa Bwana Junior Ndesanjo, kwa kutueleza utangulizi huo juu ya kongamano. Jackson, unadhani makongamano haya yanatusaidia nini katika kuhakikisha tunafikia kwenye uchumi walau uchumi wa kati na tunatumia ardhi yetu na mabonde yetu na mito yetu vizuri katika kuendeleza hii sekta ya kilimo?
Asante sana ndugu Jamal. Nafikiri kama alivyotangulia kusema ndugu yangu Junior, ni kwamba makongamano haya yamekuwa na faida kubwa sana na toka yameanza miaka kama 5 iliyopita tumekuwa tukiona mabadiliko makubwa sana hasa kwenye upande wa sera. Kwa sababu kabla ya makongamano haya kulikuwa na changamoto kubwa sana ambazo wako wadau wengi ambao wanafanya kazi kwenye maeneo ya sera. Wana miradi ya sera, wana shughuli mbalimbali wanazifanya kwenye sera, na unakuta wanakuwa na Tafiti nyingi wanazifanya ambazo zinaibua mambo mengi sana yanahusiana na sera. Lakini kulikuwa hakuna platform ambayo inawaleta pamoja ili waweze kuzungumza kwa pamoja tafiti walizozifanya, wakashirikiana kwa pamoja, lakini pia wakaweka maazimio ya kufanya ambao wanaweza kushirikiana na serikali kwa ajili ya kubadilisha sekta ya kilimo. Kwa hiyo makongamano haya toka yameanza miaka 5 iliyopita actually yamekuwa na nafasi kubwa sana ya kubadilisha sera za kilimo na kwenye maeneo mengi tofauti. Kwa mfano, naweza kutoa mfano kidogo kwenye sera za uwekezaji. Nafikiri tumekuwa na mabadiliko makubwa sana kwenye sera za uwekezaji, hasa kwenye sekta ya kilimo. Unakuta kuna vitu vingi ambavyo vimekuwa, vikwazo vingi ambavyo vimekuwepo miaka ya nyuma. Lakini tunapokaa pamoja kwenye kongamano hili tunajadili vile vikwazo, tunajadili tafiti ambazo tumezifanya ambazo zimeibua hivi vikwazo na pia zinaibua masuluhisho, solutions kwenye hivi vikwazo. Zinapofanyiwa kazi na wadau na serikali, unakuta kunakuwa na mabadiliko makubwa, ile transformation ya inaonekana kwenye sekta ya kilimo.
Sawa sawa. Ndesaji, tunaendelea.
Ndio. Ndio.
Tumesema tunafanya maboresho kila mwaka, lakini bado hatutumii maeneo ambayo yenye uwezo wa kuzalisha sana.
Ndio. Ndio.
Hivi sasa tunaambiwa bado tunaagiza bidhaa nyingine kutoka nje ya nchi, mazao mengine nje ya nchi, wakati tuna ardhi kubwa. Kuna baadhi ya matunda yenyewe yanatoka nje ya nchi, wakati tuna ardhi kubwa hatujaitumia vizuri, tuna mabonde ya maji na mito.
Ndio.
Nini ambacho mnachojadili?
Ndio, na nashukuru sana kaka Jamal kunipa nafasi hiyo. Labda nielezee kwamba kwenye mkutano na hicho ulichokigusia ndio tutachoenda kukiongelea katika mkutano. Katika mkutano huu ambao kongamano hili la sita la kisera la wadau wa kilimo, mifugo na uvuvi, tutakuwa tuna dhima 7 ambazo tutaziongelea. Dhima ya kwanza ni sera ya kilimo. Tunaangalia kiasi cha kwamba uwekezaji ambao uko kwenye kilimo. Kuna kitu inaitwa Malabo Declaration ilisema kwamba ili tuweze kufanikiwa kwenye kilimo lazima tufikie 10% ya uwekezaji wetu. Yaani bajeti ya Tanzania ya 10%. Sasa hivi bajeti ya Tanzania na vyote ambavyo viko kwenye kilimo ni 4%. Kwa hiyo bado hatujafika.
Bado 6%
Na ndio hilo tatizo linaweza likawa pia la kwako. Lakini jambo jingine ambalo tutaliongelea ni sera za biashara. Je, tuna sera ambazo ni rafiki za kufungua? Mfano kama tulikuwa tunaongelea masoko, tumekuwa tukiongelea sana masoko hapa ya kwenda nje ya nchi. Tumeona serikali imeweza kuruhusu sasa hivi na tunaweza kuuza nje na kufanya nini na kufanya biashara. Kwa hiyo pia tutaangalia pia sera za biashara zinawezaje, je, tunawezaje tukazitengeneza zikawa bora rafiki zaidi kwa sisi kuweza kufanya biashara. Lakini dhima ya tatu ambayo tutaiangalia itakuwa ni kwenye swala zima la pembejeo, upatikanaji wa pembejeo na teknolojia. Je, upatikanaji pembejeo zinapatikana kwa wakati? Wakulima wanahitaji mbegu bora, kwa sababu unakuta kuna mbegu nyingi ambazo ziko fake, lakini pia tuna matrekta na nini ambao wakulima wanahitaji ongeza kuongeza uzalishaji. Na nilipata kurejea, nilishakaa na wewe Jamal nikakwambia kwamba uzalishaji wa wenzetu Egypt katika hekta moja wanazalisha Misri wanazalisha tani 8 katika mahindi, na wakati sisi huku ni tani 1.2.
Misri.
Kwa hiyo unaweza kuona kuna utofauti mkubwa ambao sisi tunaweza kutumia. Sasa teknolojia zinakuja. Kwa hiyo tutajadili pia watu ambao ndio teknolojia na jinsi gani ambao sera zinaweza zikawa rafiki kuweza kuleta teknolojia. Lakini jambo jingine ambalo tutajadili, dhima nyingine ambayo itakuwepo itakuwa ni swala zima la upatikanaji wa rasilimali fedha. Kwamba je, mabenki yanawekeza. Sasa hivi inavyosemekana ni 3% tu ya mikopo inaenda kwenye sekta ya kilimo. Kwa hiyo ni kwamba tumelala.
Pamoja na kuwa na benki yetu ya kilimo.
Yaani pamoja na kuwa mpaka na benki ya kilimo ambayo inafanya kazi zake, inajitahidi kwa nafasi yake kwa kutoa riba nzuri na kuweza kuwafikia wadau wengi, lakini mpaka sasa hivi tuko 3% mpaka 5%. Kwa hiyo unaweza kuona kuna haja ya kuthabiti ya kuweza kuhakikisha kwamba tunali nani hilo, na tutakuwa tuna wadau wengi na mabenki yenyewe na hata benki ya kilimo itakuwepo kuelezea ni jinsi gani tutaweka mikakati ya kuweza kufikia kule. Lakini jambo jingine, dhima nyingine ni kuhusu swala zima la sekta binafsi, mazingira rafiki kwa sekta binafsi, kwa sababu tunaongelea kila siku private sector, lakini na nitakupa mfano mazingira gani unakuta mtu anataka kufungua kiwanda chake lakini ana vibali 46 mpaka aweze kufungua kiwanda.
Sekta.
Sasa je, serikali inaweza kutusaidiaje kupunguza hilo? Au anabidi apitie leseni, na sehemu kupata leseni inaweza ikamchukua mwezi au miezi miwili. Hiyo pia ni hatari, kwa sababu unaweza kuwa unataka kufanya biashara pale umeshapata deal unachelewa. Au gharama ya kupata kitu Inakuchukua muda. Unakuta labda gharama ambayo unaweza kukuta mtu mpaka uweze kuhakikisha kiwanda chako kinawaka. Mfano kiwanda cha usindikaji, kuna siku nilikuwa naongea na msindikaji anakuambia mpaka kiwanda changu kiweze kufanya kazi nahitaji milioni 50. Sasa we mtu sasa hivi ambao unaanza kilimo, kijana ambaye ametoka chuo hapa Dar es Salaam au ametoka chuo kule Morogoro SUA, anasema nataka kilimo ni mkombozi wetu. Anaendaje, anapata wapi hiyo milioni 50 ya kuingia kwenye nani? Kwa hiyo jambo jingine ambalo tutaliongelea ni mazingira rafiki ya katika kwa sekta binafsi iweze kuwekeza, ili hata kama tunakuja wawekezaji, mpaka sasa hivi tunavyoongea 2% mpaka 3% ndio ya uwekezaji kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo inamaanisha kwamba hata watu wengine huko nje ya nchi wanaogopa kuja kwa sababu hawaoni kama mazingira yako rafiki. Sasa nafikiri tutayachakata ili na pia serikali itakuwepo. Kumbuka kwamba huu mkutano tumeuandaa kushirikiana pia na Wizara ya Kilimo, lakini mbali tu ya Wizara ya Kilimo pia na Wizara ya Waziri Mkuu ambao wanadili sana na mambo ya uwekezaji, Mheshimiwa Angela Kairuki ambaye natakuwa nani.
Ya Kilimo.
Kwa hiyo na mwishoni kabisa ambalo tutalijadili litakuwa ni swala zima la upatikanaji wa ardhi, lakini rasilimali ambazo tunazitumia, upatikanaji wa ardhi, maji na rasilimali. Mfano misitu. Kaka Jamali, misitu imekuwa ikipungua kwa kasi kubwa sana. Kila mwaka takribani hekta 460,000 zinapotea.
Zinapotea.
Na ujue kwamba misitu inatuingizia mapato karibu 21% ya mapato letu la taifa latoka kwenye misitu, kwa sababu tunauza mbao, tuna zingine mpaka tuna export kwenda nje, sisi tunazalisha softwood. Wale wanasema ni ile zile mbao ambazo ni laini sana ambazo zinatumika huko nje kwa matumizi mbalimbali. Lakini kila mwaka kwa sababu watu yes, samani za ndani sawa sawa, wanaturudishia sisi huko sahihi kabisa.
Wanatengenezea vitu thamani za ndani afu wanaturudishia.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba jinsi gani ambavyo tunaweza tukatunza. Sasa tutakaa tujadili tutawekaje sera rafiki ambazo zinaweza zikasaidia kutunza rasilimali zetu, kwa sababu watu wanahamia mijini. Kaka Jamali huko mjini hapa, mimi nimetoka kijijini pia nimekuja mjini kutafuta maisha. Kwa hiyo kila siku tunataka tufeke. Dar es Salaam zamani miaka 20 iliyopita ilikuwa unaongelea labda hapa Mwenge wapi, sasa hivi Dar es Salaam mpaka Kibaha, Kibamba. Kwa hiyo ni kwamba misitu inazidi ku nani. Sasa bado hujaongelea mikoani kule, na wengine unakuta hata tunaangalia kama zaidi wazao, kama ukienda Morogoro kila siku wanachoma ili kupata mkaa. Unakuta ukienda unakuta milima. Mimi siku hizi napita Morogoro, unakuta unapita maeneo usiku unakuta moto unawaka kule na huku na huku. Kwa hiyo sasa hiyo ni hatari, kwa sababu pia tufahamu misitu inaleta hewa na wanasema misitu ina 90% ya hewa yetu ambayo tunayo leo ni kutokana na misitu ambayo iliyoko duniani. Tena wanaongelea zaidi misitu ya Amazon. So tena Tanzania ya Amazon huko duniani huko palipo kule ndio wanasaidia nayo sasa hivi nayo inaungua.
Ambayo nayo sasa hivi inaungua.
Kwa hiyo lazima tuje katika kongamano hili la sita la kisera la wadau wa kilimo, mifugo na uvuvi. Kati ya kitu ambacho tutaweza kuchakata ni kuweza na tunategemea kuwa na takriban watu zaidi ya 250 Dodoma tarehe 12 ambao ni wiki ijayo Jumatano mpaka Ijumaa. Kwa hiyo tutakuwa tuko kule na kubwa zaidi itakuwa ni hilo. Na nikwambie tu kaka Jamali, kuna mafanikio makubwa ambayo katika ile kongamano kama alivyoelezea kaka Jackson. Jambo moja ambalo tumefanya katika kongamano, ndani ya makongamano matano yaliyopita, tumeweza kuondoa kitu tunakiita ushuru wa mazao, tumeupunguza kwa kupitia tu kuweza kuwaambia wale watunga sera kwamba jinsi gani ambavyo wakulima wanapata hasara kwenye mazao yao. Tumeweza kufanikiwa kupunguza 5% kwenye ushuru wa mazao mpaka 3% kwa mazao ambayo yale yanaitwa cash crops, ama mazao kama ya kusafirisha kama korosho na nini. Lakini kwa mazao ya chakula ambayo ni nafaka ambayo mimi najihusisha nao sana, tulipunguza kutoka 5% mpaka 2%. Ni juhudi za hichi kikundi cha wanachama wa sera.
Sawa.
Lakini pia tumeondoa takriban kodi na tozo 108 katika taasisi mbalimbali. Kwa unaweza kuona kitu gani ambacho tumekifanya kwa kupitia sera. Kwa hiyo sera, yani tunapoingia kwenye kongamano kama hili, tunaibua mambo mengi kama nilivyokueleza katika hizo nyanja saba ambazo tutazongelea, lakini katika yale mambo tunaweza kuyachakata. Tunashukuru kwamba serikali inasikia. Hata mwaka jana tumeweza kuondoa vitu vingi sana. Moja, tuliondoa VAT kwenye kuna mashine ambazo hizi tunazitumia kukaushia. Tumefanikiwa kuongea na serikali, wameweza kuziondoa, lakini pia tulikuwa tuna VAT kwenye mashudu, tulikuwa tunaagiza mashudu kutoka nje tunawekewa VAT. Kwa hiyo kongamano hili latoa fursa, na ni kwa sababu ni kama daraja la kuwaunganisha watu wa sekta binafsi lakini pia na serikali kuweza kujadili.
Sawa sawa. Mtafiti wangu Bwana Jackson, moja eneo ambalo linalolalamikiwa ambalo sijamsikia Bwana Ndesajo akilizungumzia sana ni upotevu wa mazao shambani.
Ni eneo ambalo linalalamikiwa sana, na mikakati ya serikali ni kununua usafiri wa ndege ni moja ambayo nimewahi kusikia kwamba serikali ina mpango huu ili kuhakikisha basi wakulima wanapovuna mazao yao yanakwenda moja kwa moja kwenye masoko. Lakini hivi sasa wakulima wanaendelea kupata hasara, wanapoteza mazao mengi shambani. Moja ya eneo lingine ambalo lilalamikiwa ni maghala ya kuhifadhi mazao. Hilo ni miongoni mwa mambo ambayo mnaenda kuyajadili ama mlishawahi kuyajadili na mkaja na solution zipi ama mkaja na nani zipi, namna ya kutatua hizi changamoto ambazo zinawakabili wakulima kama hizo?
Asante sana ndugu Jamal, na niseme tu kwamba ni kweli kwamba mojawapo ya changamoto kubwa sana kwa mkulima na hasa wakulima wadogo, kwa sababu wakulima wakubwa unakuta tayari wao wana namna zao ambazo wanaweza kuzitumia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hakuna upotevu wa mazao shambani, ambao tunaita ni ile post harvest losses. Lakini wakulima wadogo kwao ni changamoto kubwa, na naweza kusema kwamba ni zaidi ya 50% ya mazao ambayo mkulima anazalisha mengi huwa yanapotelea shambani. Na hiyo inapelekea kama alivyosema ndugu yangu hapa Junior kwamba hiyo inapelekea wakulima wengi wanarudi kuona kwamba ni jambo muhimu kuongeza ukubwa wa shamba badala ya kudhibiti upotevu wa mazao. Sasa hiyo ni changamoto kubwa kwa sababu unapoongeza ukubwa wa shamba maana yake utakata miti zaidi. Tutakuwa na discussion au tutakuwa na majadiliano yanayohusiana na ardhi, maliasili pamoja na mazingira. Mojawapo ya changamoto kubwa ambayo tutaitazama ni hiyo, kwa maana kwamba wakulima wengi wadogo wanapokutana na changamoto hiyo ya upotevu wa mazao ambao wakati mwingine inakuwa zaidi ya 50% ya kitu mtu anachozalisha pale shambani, solution yake haraka huwa inakuwa ni kukimbilia kuongeza ukubwa wa shamba. Kwa hiyo kwenye hekta ambayo labda kwenye eka moja ambayo angeweza kupata labda gunia 20, amepoteza gunia 10, amebakia na 10, anaona okay, ili niweze kupata 20 lazima niwe na eka 2, kitu ambacho si njia nzuri sana ya kufanya ili kuhakikisha kwamba unaendelea kupata mazao mengi. Na swala la manunuzi ya ndege nadhani Junior anaweza kuwa ni mzuri zaidi kuelezea kwa sababu amekuwa akidili zaidi na mambo ya nafaka na usafiri na vitu kama hivyo.
Usafiri wa
Lakini mimi niseme kwenye habari ya upotevu wa mazao shambani ni changamoto ambayo imekuwa ikijadiliwa na kuna mikakati ambayo imekuwa ikiwekwa. Kumekuwa na mapendekezo ya wadau kutoka kwenye makongamano kama haya huko nyuma ya namna gani ambavyo tunaweza kudhibiti upotevu wa mazao shambani. Na tunashukuru kwamba kupitia hayo mapendekezo ambayo yamekuwa yakitolewa, serikali imesikia. Na mojawapo ya njia, mojawapo ya jambo ambayo serikali imefanya, imetengeneza mkakati wa kudhibiti upotevu wa mazao shambani, ambao ule mkakati na umezinduliwa sio muda mrefu sana, na ambapo ule mkakati ikiwa wadau wote pamoja na serikali tutashirikiana kutekeleza yale ambayo yako kwenye ule mkakati, ninaamini kwa kiwango kikubwa tutadhibiti upotevu wa mazao shambani.
Sawa sawa. Bwana Junior, swala lingine ni kuhusiana ni lile ambalo lilikuwa likifuatiliwa na wadau wa kilimo, kuboresha sera yetu ya kilimo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Limefikia wapi? Ama ni moja ambayo ya ajenda ambayo mnaenda kuizungumza katika mkutano huu wa sita?
Ndio. Nashukuru sana kaka Jamal. Kama ulivyosema, ulikuwa ni mchakato mzuri ambao ulianzishwa na Mheshimiwa Japhet Hasunga, tunampongeza sana na wizara yake yote. Kuweza kwa kweli sera ilikuwa imeshakaa kwa muda mrefu, na kila sera inapokaa kwa muda mrefu ni vyema kuiangalia na kuipitia na kuiboresha, kwa sababu hatuibadilishi, tunaiboresha.
Tunaboresha.
Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba wizara iliweza kutoa taarifa, wadau mbalimbali kupitia mitandao wakaweza kumtumia katibu mkuu mapendekezo, na hata taasisi. Sisi kama taasisi tuliweza kupata vikao vyetu, tukakaa tukachakata kama wataalamu wa kilimo, lakini sasa pia sisi kuwa wataalamu sio, ni vyema pia tukawashirikisha wahusika, wadau wenyewe ambao pia wanakutana na mfanyabiashara ambaye anakutana na ile changamoto anaiona. Kwa hiyo tulichokifanya pia tulizungusha sisi kama Baraza la Nafaka, lakini Sisi kama pia hichi kikundi cha kama nilivyokuambia cha wanachama wa sera mbalimbali ambao tumekuwa tukiwa tunajadili kuhusu sera, tuliweza kuhakikisha kwamba tunatumia nafasi pia muda kuweza kuipitia ile sera na kutoa maoni yetu. Kwa hiyo tumeshafikisha maoni wizarani na hata wadau wameshaweza kufikisha maoni yao kwa kupitia barua pepe na njia husika. Kwa hiyo kinachotokea sasa hivi ni kwamba watashare na sisi ile mapendekezo ambalo lilotoka, lakini hata pia litaenda kufikishwa bungeni kuweza kujadiliwa ili pia kuweza kulipitisha. Kwa hiyo tunaenda vizuri, na tuseme pia kati ya kitu ambacho pia nafikiri ni ajenda ambayo nadhani tutaipitia kule Dodoma itakuwa ni kati ya kuangalia hilo, na haswa ni kama nilivyokuambia kwenye kile kipengele cha kwanza, dhima ya kwanza ambayo ni sera ya kilimo, sera ya kilimo.
Sasa.
Kwa hiyo tutapitia kidogo kuangalia kwamba je, tupate mrejesho kwamba imefikia sehemu gani mpaka sasa hivi, mpaka
Imefikia sehemu gani? Bwana Junior, nafikiri tuishi hapa, mambo ni mengi studio kwa leo.
ndio.
Nafikiri bado mkutano wenyewe si ni Jumatano.
Ni Jumatano ijayo tarehe 12 mpaka tarehe 14.
Sawa. Sawa, mgeni rasmi atakuwa nani?
Mgeni rasmi tulikuwa tunategemea kwamba kuna bado tulikuwa tunatafakari, lakini tuna mategemeo yetu, hatutaki kuyasema mpaka uwazi kabisa, lakini tutawajulisha. Tutawajulisha.
Basi Jackson Mahenge, nakushukuru sana kwa kuwa nami asubuhi hii, hasa katika mjadala huu kuhusiana na mkutano mkuu wa mwaka wa kilimo.
Yeah.
Ni mkutano wa sita ambao unawakutanisha wadau wa sekta ya kilimo katika sekta mbalimbali. Lengo ni kuhakikisha basi tunatoka kwenye 3% mpaka 4, sasa tunakwenda kwenye 5% na kuhakikisha basi kilimo kinaingiza pato la taifa kwa kiasi kikubwa katika mjadala huo utakaofanyika wiki ijayo, mkutano wa sita huo wa kilimo. Mimi ni Jamal Hashim, napumzika na kisha nitarejea tena katika mchaka mchaka asubuhi. Kipindi ni Morning Trumpet. Asante sana.